Kwa hivyo make sure umepiga hiyo namba tukulete shambani ukuje kuchukua shamba. Uko Nairobi, unaishi kwa rent. Nunua shamba yako, kuwe na shamba yako, au sio? Kawaida manager ndio manager. Wewe ndio manager. Acha nisalimie manager. Manager, ya sio Kiswahili inaitwa aje kwa manager Kiswahili? Kwa Kiswahili manager. Yeah.
Hujui hata mvua inaweza kuja saa hii hapa. Today leo tunataka kuonyesha project mpya. This is a Kwetu Homes Investment. Mimi kama kawaida ni John, mnanijua. Na leo tunataka tuonyeshe hii project ambayo iko KCA, an upcoming university here.
Alafu ambaye mwenye ako nyuma kama JohncenaSilver ako nyuma, wasishangae na watu.
John Cena Silver ako nyuma ya kamera. So ukiona makosa kwa hiyo video ni John Cena amefanya hiyo makosa. Sasa hapa tuko na Richard Ofweneke, mnamjua, ni yule tu Ofweneke ule mmoja, hajabadilika. Na hii ni timu yote. Sasa kuna timu ya wengine wako makazi kwingine, kwa mashamba zingine.
Ya, tuko Kwetu Homes tuko more than 35.
Tuko more than 35 people kwa hiyo ofisi, and we do services ambazo zinafurahisha. Ukikuja unakuwa na furaha, unaweza ambia mwenzako akuje na kila kitu tutakuwa sawa. Sasa these are 50 by 100 feet plots and they are going for 350 only. And we have ready titles for these plots. So, and they are under Kajiado Adjudication Section. So these are plots that are good for later development. When I say later development, I mean that when KCA University come into reality, you will have a chance of building your hostels. Kwa sababu mkiangalia hapa ni kama 25 minutes drive from the nearest tarmac road. So ni mahali ambapo development ikikuja wakati let's say hiyo shule imekuja, unajua watoto watataka hostels na ready hostels on site, sababu itakuwa a boarding university facility. So wakati huo university ikishakuwa into site, shamba zitakuwa at a very high price. So I can advise you kujeni mchukue pia hapa. Alafu nataka kushukuru kwa our past project ambayo tulikuwa nao huko karibu na Kitengela 5 kilometers, ilikuwa huko 5 kilometers. Nataka kushukuru wote ambao walikuja na wakachukua plots. Wale hawajachukua mmechelewa, kujeni kwa hii, msichelewe kwa sababu tutaenda tena further ahead. So karibuni nyi wote. Hapa tuna Richard Ofweneke, nataka aseme kitu 1 and 2 na wa encourage na wapatie details zaidi kuhusu hizi shamba zao na waseme majina.
Na kila mtu ajiintroduce kwanza, kila mtu aseme.
Nimesema jina yangu ni John na Richard Ofweneke. Hao wengine jua hamjawahi sikia sauti yao, waseme. Richard aongoze. Huyo ndio kiongozi.
Okay, I'm Richard, the team leader Kwetu Homes Investment. Leo tumekuja kuona project mpya ya KCA ambayo ni project yetu ambayo tumecommission very muda mchache tu umepita. Nimekuja na wafanyikazi wenza from this side, na mmoja anaweza jisema majina yake.
So mimi naitwa Philip na mimi ni sales and marketing representative Kwetu Homes Investment.
Okay. Next,
Na mimi naitwa Phyllis, pia mimi ni sales representative Kwetu Homes.
kuna mwingine hapa.
I'm Grace, I'm the manager Kwetu Homes Investment.
Okay. I think umepata.
Mimi niko na swali.
Yes, unaweza uliza.
Ni nini inajengwa hapa? Hii hapa ni nini inajengwa hapa?
Hii inajengwa hapa ni hostel. Kuna mtu ameshaanza kuona what will come in the next few years to come.
Ongea vizuri ukishika hivi. Sound iko hapa, microphone iko hapa.
Sawa. Okay. Yenye unaiona pale chini ni mtu ameweka project yake ya hostel, ameshaanza kuona the development. Hiyo university ikicome into reality, kutakuwa na haja ya hostels mahali wanafunzi watakuwa na wana reside.
Na nimeona railway imepita huko ng'ambo.
Yeah. Pale chini kidogo, I think ukiangalia tu vizuri utaona railway station ya SGR ya Konza.
Ndio iko hapa hii, ndio hii.
Tukiwa hapa hatuko mbali na Konza, just few kilometers.
2 to 3 kilometers unatokea Konza.
Konza City, si ndio?
Yeah, Konza City.
Hapo ng'ambo tu.
Hapa tu ng'ambo.
Mahali plots zinauzwa 1 million 50 by 100.
Yeah, huko plots ni milioni 3, milioni 2 kwenda juu.
Kwa hivyo tuanze na hapa tumalize na hapa.
Kujeni hapa, bei ni cheap, tunauza na 350.
Na bado watu wanaishi huko, naona kuna majirani.
Yeah, kuna watu washafika ground, kuna watu wameshajishikia mashamba, wamejenga manyumba zao za kuishi, wameweka maballs, maisha inaendelea. Yeah, ndio life huku.
Sasa niulize,
Yeah.
sasa kwa mfano mi kama mteja nataka kukuja kuchukua plot yangu na nataka kulipa polepole pole. What duration do you give your client?
Okay. Kwanza nimesema bei yetu ni 350,000 ambayo unaweza ekelea 10% deposit yenye itakuja 35K. Ukiekelea 35K unaweza distribute the installments mpaka 15 months. Hapo utakuwa unalipa mdogo mdogo miezi 15.
Sasa hiyo miezi 15, kwa mfano nimeweka 35K.
Yeah.
Hiyo mwezi 15 kwa mfano inakuja kama ngapi? Unaweza tufanyia calculation tuone?
Ah, wacha nifanye tu live ndo kila mtu, yeah, tusifanye kitu iko.
Ndio watu wajue. Unajua kuna mtu ajui hesabu. Sasa inakuwa inabaki 315.
So 315 divide by 15 months, eh? That is 21 21,000.
Inakuwa 21,000. So 21,000 ni kitu ambayo unaweza jigawa into a month.
Yeah.
You save approximately 1,800 shillings, kitu kama 800 shillings in a month una save daily na unatorokea rent. Ama unapata investment. With land is an investment ambayo hakuna bank ambayo inaweza kuletea interest more than land. It is some place that ukiwekelea pesa yako kwa land, it has begun to appreciate interest. Na by the time unafikiria kudispose the land, if you are for the purpose of disposing, ni shamba, ni kitu ambayo itakuwa imekuongezea faida. Haya, so tumesema ni 15 months. Na kwa mfano, I have done a deposit of 10%. What can I do on the land? Can I start developing the land or do something, or what percentage should I reach ndio nianze kufanya development on the land?
Okay, what I can advise, when you make a deposit of 10%, that is that 5K, you can fence your plot at first. If you want to develop, to put up a structure, you can make up to 50%. With 50% deposit, you can put your structure on the plot. That's it.
Okay.
Yeah.
And tumeona mnakubalishwa kuweka fence in your first deposit of 10%. So Kwetu Homes is a company that is friendly and very welcoming. Hawa ni watu wazuri. Sasa tunataka kuuliza swali ingine moja. Do we have ready titles for these plots?
Yeah, we have ready title deeds for these plots. Individual title deeds are ready. So you come purchase your plot. Upon completion of the payment of 350K, you get your individual title deed. Yeah.
Okay. We have heard that we have ready titles for these plots. So ni kitu ambayo imeshamaliziwa kazi. Sasa swali ingine ni hii. Under what adjudication section are this land?
Okay. This land is under Kaputiei North, Kajiado County. Yeah.
So mmesikia shamba iko Kajiado Kaputiei North. So mtu yeyote ambaye anataka kuja kuchukua hizi shamba, kuna title I can save from there. Sababu if you have a title and it's under Kajiado, search ni rahisi kufanya Kajiado registry. You just go with your copy of title, the four pages, then you do your search if you need be for a search before you start commencing.
Distance inatoshanaje kutoka Kitengela town?
You start commencing your Your payment. So these plots ziko kilomita kama ngapi kutoka Kitengela?
From Korompoi Motel, that is Namanga Road, that is 14 kilometers to the KCA University area. And then from KCA University, it's 2 kilometers to where our plots are. Yeah.
So that means these plots are approximately 16 From Kitengela town.
16 kilometers from tarmac. Yeah.
That is a reachable distance, na hapo ni kama tuseme 20 minutes drive, na barabara ikikuja itakuwa kitu kidogo sana.
Okay, on that, there is a project. It has not yet commenced, but it has been proposed by the government of Kenya. There is going to be a bypass from Konza City to Namanga Road. It will pass just around 3 meters from where we are standing. That is where the bypass will be. So the area is good. From here to Konza is only 3 kilometers, not far.
Oh.
If you don't want to use the Namanga Road, you can branch through Konza to Mombasa Road.
Mkisikia Konza is the upcoming skyscrapers, hiyo city ambayo itakuja 2030 iko karibu. 2030 iko karibu. Tulikuwa tumeprojectiwa with the government 2030 skyscrapers zitakuwa. So mko mahali development ni mzuri. Sasa ningependa, sababu tuko wengi, tuonyeshe wenye mtu anataka kujiuliza hiyo size inakaa aje, sijui mtu wa kwanza mtu wa siku yake ni ya kwanza na anataka kuinvest kwa land, atake kuona tu size. Tunaweza simama tu kwa beacon nne tuone tu size ya ploti moja. Tunaweza enda moja ndio hii. Simama kwa hii. Haya. Sasa this is the size nilikuwa niwaonyeshe, the size of the 50 by 100. Hizi hivi ndio zinakaa, a very good size and a very good shape. You can do your development. Unaweza jenga ma single rooms za hostels this side, that side, this side. Kitafuta architecture mzuri, hii ata plan vizuri. So for those who wants to do hostels, these have good shapes. And also if you want to do residential, good shape. Farming, hii ni mchanga mzuri sana. So that is the size of the plot. So karibuni nyi wote, feel free. Kwetu Homes bado tunaendelea kusonga. Kwetu Homes tunajali mwananchi wa kawaida. Kwetu Homes wako na project ambazo mashamba zao ziko very affordable. Si shamba kubwa za bei mingi. Mkitaka angalieni namba ya simu hapo chini, kuna ya John na kuna Johncena. So piga yeyote utafika kwa shamba. Johncena ndio huyo hapa, msifikiria yuko.
Acha mimi nichukue video.
Msifikiria yuko.
Yes, au sio? Kawaida yetu ni kama kawaida. Mnaniona vizuri? Mwenye ako nyuma ya kamera anatingika kama mlevi. Kwa hivyo make sure umepiga hiyo namba tukulete shambani ukuje kuchukua shamba. Uko Nairobi, unaishi kwa rent. Nunua shamba yako, ukuwe na shamba yako, au sio? Kawaida yetu manager ndio manager. Wewe ndio manager. Acha nisalimie manager. Manager, au sio? Kiswahili inaitwa aje kwa manager Kiswahili? Kwa Kiswahili manager. Tumemaliza.